Vitani ni mtetezi, mwalimu ni mugo.
Pokea utukufu, wastahili.
Basi ongeza tena kelele nyingi kwa Yesu. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Sayuni Kwaya tupo. Basi baada ya dada Priska, Sayuni Kwaya mtatuhudumia kwa wimbo.
Usiondoke, uwe nami Bwana, ufanye makao kwangu. Wewe mwalimu wa kweli, shauri wa kweli, sina mwingine kama wewe. Maana uweponi mwako natamani sana kukaa na wewe Bwana, uniongoze. Maana uweponi mwako natamani sana kukaa na wewe Bwana, uniongoze. Nikikaa na wewe nitaona amani, nikikaa na wewe nitabarikiwa, nikikaa na wewe nitatiwa nguvu, nikikaa na wewe nitaona ushindi. Maana uweponi mwako natamani sana kukaa na wewe Bwana, uniongoze. Maana uweponi mwako natamani sana kukaa na wewe Bwana, uniongoze. Maana uweponi mwako natamani sana kukaa na wewe Bwana, uniongoze. Maana uweponi mwako natamani sana kukaa na wewe Bwana, uniongoze.
Makofi, makofi, makofi. Haleluya! Niwalete kwako sasa Sayuni Kwaya.
Mwacheni Mungu aitwe Mungu kwa wema na matendo yake anayoyatenda kwetu si haba. Hakika Bwana ni mwema. Mwacheni Mungu aitwe Mungu kwa wema na matendo yake anayoyatenda kwetu
Nchini Mbeya. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Yes. Basi dada yetu Anita Bent, karibu msifu Mungu.
Jinsi pendo la Mungu lilivyokuu, kikao kilifanyika huko juu. Mungu akauliza ni nani wa kumtuma aje kuikomboa hii dunia. Mbinguni kote ilikuwa kimya, ilikuwa kimya, hakuna wa kuthubutu kusema. Kusema. Mungu akasema, mwanangu, mwanangu, nakutuma ukomboe ulimwengu. Mwanangu, mwanangu, ni pendo lake, ni pendo lake yeye. Tumepata ukombozi bure, huruma zake yeye. Kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu likaja maishani mwetu, na tuziache dhambi zetu, tena tumrudie Mungu, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu likaja maishani mwetu, na tuziache dhambi zetu, tena tumrudie Mungu. Ni pendo lake, ni pendo lake yeye. Tumepata ukombozi bure, huruma zake yeye, ni pendo lake, ni pendo lake yeye. Tumepata ukombozi bure, huruma zake yeye, pendo lake, pendo lake yeye. Tumepata ukombozi bure, huruma zake yeye.
Ongeza tena shangwe. Basi kwa muda huu karibu PHM Twivila Kwaya. Na baada ya hao Kelu Kwaya. Na pia kuna kwaya imefika inaitwa Kelu Kwaya. Watajiandaa. Na baada ya Kelu Kwaya, kwaya yetu nzuri ya CASFETA-TAYOMI itakuwa inatuletea nyimbo zao hapa kutoka MUST. Karibu.
Kwako Ebeneza,
Na Bwana.
Yes.
Nimlete kwako sasa ndugu yetu na mpendwa wetu mzuri kabisa Pastor Malia ahudumu kwa wimbo mmoja. Wakati pastor anapita, unaweza ukaongeza shangwe zaidi ya hizo. Unaweza ukamtukuza Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu ni bosi, kila kitu anacho. Ukitaka mafanikio kwake yapo, ukitaka mchumba mzuri kwake yupo, ukitaka kila kitu kwake kipo. Ni bosi, ni bosi, ni bosi, ni bosi, ni bosi, ni bosi. Bwana Yesu ni bosi.
Tunacheza sasa kibosi na sisi.
Nimepigia bosi mbinguni na duniani, ukimuomba anakupatia, maana yeye ni Baba uweza, hakuna jambo la kumshinda. Omba kwa imani ndugu utapata, maana ni bosi, ni bosi, ni bosi. Yesu ni bosi, ni bosi, ni bosi. Bwana Yesu ni bosi, ni bosi. Kila kitu anacho, anatoa mafanikio kwake yapo, kwake Yesu, kwake yupo, kwake Baba, kila kitu kwake kipo. Ni bosi, ni bosi, ni bosi, ni bosi, ni bosi, ni bosi. Bwana Yesu ni bosi, Yesu ni bosi. Kila kitu anacho, kwake ukitaka mafanikio kwake yapo, kila kitu, ukitaka mchumba mzuri kwake yupo, anakupa kila kitu kwake kipo. Ni bosi, ni bosi, ni bosi, ni bosi, ni bosi, ni bosi. Bwana Yesu ni bosi.
Bwana Yesu ni bosi, kweli kabisa ni bosi, nimemuona ni bosi, kweli kabisa ni bosi. Bwana Yesu ni bosi, kweli kabisa ni bosi, nimemuona ni bosi, kweli kabisa ni bosi. Bwana Yesu ni bosi, kweli kabisa ni bosi, nimemuona ni bosi, kweli kabisa ni bosi. Bwana Yesu anaweza, atakupa chochote utakachohitaji bila hata gharama. Maana kwake kila kitu ni bure bure bure. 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 Bwana Yesu ni bosi, kweli kabisa ni bosi. Oh, nimeamini ni bosi, kweli kabisa ni bosi. Oh, Bwana Yesu ni bosi, kweli kabisa ni bosi. Nimeamini ni bosi, kweli kabisa. Twende sasa, tucheze kibosi, tucheze kibosi, maana tupo na bosi, kweli kabisa ni bosi.
Haya sasa twende kibosi tena. Twende kibosi. Twende kibosi. Bure bure anatoa bure bure. Bure bure anatoa bure.
Wakati
Bwana ni nuru yangu na mwangaza wangu, ni muhofu nani mimi? Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nimwogope nani mimi? Vitani ni mtetezi, mwalimu, nimwogope nani mimi? Vitani ni mtetezi, shuleni mwalimu, nimwogope nani mimi? Vitani.
Unazo nguvu, mamlaka, weza ya kutuponya na kutubariki sisi. Mkono wa Bwana unazo nguvu, mamlaka, weza wa kutuinua na kutuisha sisi.
Ni kwa mkono wake,
Ni kwa mkono wa Bwana,
mkono wake Yesu
tunashinda na zaidi ya kushinda,
tunasonga mbele, wala sisi
na zaidi ya kushinda,
twasonga mbele,
wala turudi nyuma. Sisi. Nani kama Yesu? Hakuna. Nani kama Yesu? Hakuna. Nani kama Yesu? Hakuna. Hakuna. Jemedari kama Yesu? Hakuna. Mshindi kama Yesu? Hakuna. Muweza kama Yesu? Hakuna. Hakuna. Mponyaji kama Yesu? Hakuna. Wa huruma kama Yesu? Hakuna. Wa upendo kama Yesu? Hakuna. Hakuna. Hakuna kama Yesu. Hakuna. Sijaona kama Yesu. Hakuna. Hatatokea kama Yesu. Hakuna. Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufunike macho yetu tutaomba. Mungu mtakatifu, Mungu mwaminifu, Mungu wa uwezo na mamlaka. Baba, asema asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amepaka mafuta kwa ajili ya siku hii ya tano. Naomba neema ya kuzidi juu yake, neema ya kuzidi juu yake, neema ya kutufikisha kule Mungu ambaye umekusudia tufike, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu kajae ndani yake kwa wingi, ili akanene kile ambacho Mungu anatamani akinene, katika jina la Yesu Kristo. Upako zaidi, nguvu zaidi, kinywa chake kawa kinywa chako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila kitu chake Mfalme wa amani ukitumie wakati na kwa jinsi upendavyo, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.
Mungu awabariki sana wachungaji pamoja na viongozi wetu pamoja na wenyeji wetu watu wa Mtwivila. Mmekuwa baraka sana tangu siku ya kwanza tulipoanza mkutano wetu mpaka leo siku ya tano. Bado tunamuona Mungu anaendelea kutembea katika mji huu wa Mtwivila. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni wale wale makamanda wa Yesu ambao tumetokea chuo cha sayansi na teknolojia Mbeya. Ni watu ambao tumetumwa na Yesu kuja duniani kutangaza ufalme wa Mungu. Tunakutangazia habari za Yesu. Huyu Yesu ni mwanaume pekee aliyeshinda kifo na msalaba. Sikia, tunaposema Yesu anaponya, tunamaanisha anaponya, maana ndiye kawaida na desturi yake kuponya tangu mwanzo. Tunaposema Yesu anatetea, ni kawaida na desturi yake kutetea tangu mwanzo. Si hadithi, bali ni halisi katika uhalisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Si katika hadithi, bali ni katika uhalisia. Yesu tunayemtangaza anaponya. Yesu tunayemtangaza anaokoa. Yesu tunayemtangaza anatetea. Yesu tunayemtangaza anapigania. Yesu tunayemtangaza hamuachi mtu, bali anamkumbatia. Sikia, wanadamu wanaweza kukuacha, lakini Yesu tunayemtangaza hawezi akakuacha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza, yako majina mengi sana yalikuwepo. Yako watu wengi sana walikuwa na majina makubwa, walitikisa duniani, lakini hawakulifikia jina la Yesu. Tuna ujasiri kukutangazia habari za Yesu kwa sababu tunapolitaja jina la Yesu kila falme zinatetemeka, kila wachawi wanatetemeka, hata wachawi wa Mtwivila tunapotaja jina la Yesu wanatetemeka kwa sababu ni mwamba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Sanga Shedrack, ni mwinjilisti kutokea MUST. Nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ametuamini kama makamanda, tuko mahali hapa tunakuletea habari hizi njema za huyu Yesu. Sikia, Yesu amekupenda sana mtu wa Mtwivila. Ameiona taabu yako huko nyumbani unavyoteseka. Ameona shida yako vile unavyoteseka. Ameona mateso yako vile unavyoteseka. Akasema raha inatosha mwanangu wa Mtwivila, kuteseka kwa kitambo hiko. Ni wakati wa kurudia kukombolewa, ni wakati wa kutoka katika kifungo hiko. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakwenda kujifunza somo zuri sana jioni ya leo. Kwa ufupi tena, Bwana anakwenda kutenda mambo makubwa. Ni juu ya habari ya uweza ulio katika jina la Yesu. Ndio maana nikakwambia kwamba yalikuwepo majina mengi. Walikuwepo watu waliotisha, walikuwepo watu kama kina Osama bin Laden, walikuwepo watu kama kina Adolf Hitler, walitisha, lakini majina yao hayakuweza kufikia uweza wa jina la Yesu. Habari zao ziliishia kwenye vitabu, habari zao zimeishia kwenye historia, lakini jina la mwanaume Yesu, jina la mwamba Yesu tunalitangaza mpaka leo. Tukilitaja jina hili, kila pepo zinakimbia. Tukilitaja jina hili, kila falme zinatetemeka. Ndio maana Biblia ikakwambia tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa na falme yoyote. Sikia mtu wa Mtwivila, ni kwamba hao wachawi wanaokutesa ni kwa sababu hauna Yesu. Ni kwa sababu ya nguvu za giza ambazo wachawi wamezifanyiza katika nyumba zao. Leo tumekuletea dawa, leo tumekuletea jibu, tumekuletea suluhisho la matatizo unayopitia. Ni mwanaume Yesu. Ukiamua kumpokea huyo, anafanyika matibabu. Ukiamua kumpokea huyo, anafanyika jibu. Haleluya.
Amen.
Tunapotaja habari za Yesu ni kwamba ni mfalme wa wafalme, ni Mungu pamoja nasi, ambapo ukimpokea akifanya makao ndani yako, hakuna ngome, hakuna mamlaka wala falme yoyote inaweza ikatawala katika maisha yako.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunazungumzia uweza ulio katika jina la Yesu. Sikiliza, hatujaletaga dini. Ndio maana hatujakutajia kwamba tumekuletea dini fulani. Hapana. Dini ni mkakati wa wanadamu kumtafuta Mungu, lakini Yesu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Tunaanzia hapo, elewe kitu kimoja, mtu wa Mtwivila, ya kwamba kuja kwa Yesu tunamtangaza ni mkakati wa Mungu kuja kumwokoa mwanadamu ambaye huyo ni mimi na wewe. Anatuambia katika ile Timotheo wa kwanza 1:15 anasema huyo Mungu alikuja kuwakomboa wenye dhambi ambao wa kwanza wao nilikuwa ni mimi naye kuhubiria. Alikuja akanikomboa kutoka katika dhambi akaniweka huru. Sikiliza, wa pili huyo ni wewe sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatangaza habari za Yesu, hatutangazi habari za dini. Sikiliza, unaweza kuwa na dini nzuri, lakini dini isiyo na Yesu. Kuwa na dini bila Yesu ni sawasawa na kazi bure. Kwenda kanisani kama huna Yesu ni sawasawa na kazi bure. Kutoa sadaka kama huna Yesu ni sawasawa na kazi bure. Ndio maana kuna wengine wana dini zao lakini bado wamefungwa kwa sababu hajampokea Yesu. Leo tumekuletea habari za Yesu, Yesu wa msalaba, ambaye leo anatamani watu wa Mtwivila tumpokee, ambaye leo anatamani watu wa Mtwivila tumpokee. Ukimpokea Yesu anabadilisha maisha yako. Mtumishi wa Mungu akakwambia kwamba hakunaga amani nje ya Yesu. Alikuja kuleta amani mahali ambapo palikuwa hapana amani. Hakunaga furaha nje ya Yesu Kristo. Hiyo furaha unayoipata nje ya Yesu ni ya kitambo tu. Ukimpokea Yesu unapata furaha ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpokee Yesu. Jioni ya leo ikiwa ni siku ya tano, bado mioyo yetu inapiga kelele ya kwamba Yesu katutuma, katuagiza katika mji wa Mtwivila ya kwamba muda umekaribia, Yesu anakuja. Alikuja kutukomboa, lakini kama hukumkubali alipokuja utakuwa mateka wa adui, mwishoni utaingia jehanamu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bado tunapiga kelele nakwambia, njooni, njooni enyi wenye dhambi, watu wa Mtwivila, njooni, njooni enyi wenye dhambi, watu wa Mtwivila, msikawie. Yesu anawangojea. Sikiliza wewe mama, Yesu anakungojea, alikufia msalabani. Haya. Usikubali ukahaba ukutese, usikubali ulevi ukutese. Miyangu ndikulongela fede pulikizage unofu. Usikubali wewe shetani akakushika kiasi hicho. Njoo Yesu wa msalaba ambaye ulipiga gharama yoyote, anakupenda na kukaribisha. Uweza ulio katika jina la Yesu. Ni kweli umepanga kuacha hizo pombe, lakini hauwezi. Sababu ni kwamba hujampokea Yesu. Ukimpokea Yesu leo anakupatia nguvu, anakutia uweza wa kuacha. Ni kweli umepanga kuacha hiyo zinaa, ila hujaacha ni kwa sababu hauna nguvu ndani yako itakayoweza kukuwezesha kuacha. Leo tumekuletea habari za Yesu. Anasema wale waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika kuwa wana. Unapofanyika kuwa mwana kama alivyofanya kwa wale thenashara, anakupa uweza. Usipokuwa mwana wa Yesu, usipokuwa mwana wa Mungu, hawezi akaachilia uwezo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimeanza nikakwambia kwamba Dini bila Yesu ni sawa sana kazi bure, kwa sababu dini haijambeba Yesu. Ila Yesu ni mpango wa Mungu kutukomboa. Kwa hiyo ukimchukua Yesu kama alivyo ndani ya maisha yako, anaenda kukubadilisha.
Yes.
Unanisikiliza huko basi, umekaa nyumbani, sikiliza kwa makini. Yesu tunayemtangaza ni Yesu anayebadilisha, si hadithi tumeona sisi kina hapo tuona, hatukuwa kusimama madhabahuni. Lakini huyu Yesu tulipompokea akatubadilisha. Leo ametufanya kuwa mashahidi wake. Anakukaribisha na wewe mtu wa Mtwivila ya kwamba uje akupokee, uje akupokee. Anakuita vile vile ulivyo, anakuita vile vile ulivyo, anakuita vile vile ulivyo. Usijidharau, hivyo ulivyo anakuita, hivyo ulivyo anakuita.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uweza ulio katika jina la Yesu. Yesu hakuwepo kama yeye, yaani hayupo kama yeye, hata kuwepo na hajitokea, kwa sababu mwanadamu ili atokee, azaliwe, anahitaji the fusion of garment, si ndivyo? Lakini Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Watu kwa tangaza habari za mtu mwenye mamlaka, si binadamu wa kawaida. Mganga unayemtegemea alitegemea the fusion of garment, alitegemea muunganiko wa baba na mama ndo akatokea. Yesu tunayekutangazia mtu wa Mtwivila hakuhitaji mume na mke waungane atokee, alihitaji tu uweza wa kimungu. Akaja duniani, ukuaji wake haukuwa wa kawaida. Akaja akakaa duniani pamoja na sisi, akakaa akaishi, akatufundisha jinsi inavyotupasa kuenda katika ulimwengu, akaja akatufia msalabani. Unique, utofauti mwingine sasa ambao nataka nikueleze ndio kufanya mtu ambaye humuelewi Yesu umuelewe, ni kwamba alipokufa baada ya kuangikwa msalabani, hakunaga mwanadamu aliyefufuka, hayupo na hajitokea, ni Yesu pekee ameshinda kifo na msalaba.
Yes.
Huyu Yesu ukimpokea, maidia anaachilia uzima ndani yako.
Yes. Ndio.
Maana yeye ni nimekumbuka. Anasema katika ile Matendo ya Mitume 17:28, ndani yake tunakwenda na kuwa na uzima na afya tele. Ni ndani ya Yesu tu tunakokwenda tukiwa na uzima, tunakokwenda tukiwa na afya, tunakokwenda tukiwa na uzima, tunakokwenda tukiwa tumebarikiwa.
Yes. Ndio.
Ndani ya Yesu tunakwenda tukiwa na afya, tunakwenda tukiwa na uzima, tunakwenda tukiwa na amani.
Yes.
Oho, kumbe ndani nje ya Yesu hakunaga amani, nje ya Yesu hakunaga uzima, nje ya Yesu ni magonjwa, nje ya Yesu ni mateso. Leo Yesu anakuita uje umpokee. Leo Yesu anakuita uje umpokee. Maana hata alipoanza kufundisha alisema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu amekaribia kuja kulichukua kanisa. Si utani, mtumishi wa Mungu. Akamuuliza Mungu somo la kufundisha mahali hapa. Yesu akaniambia jielekeze, tukumbushane na watu wa Mtwivila juu ya habari ya nguvu iliyo katika Yesu. Si mtu wa kawaida. Yesu huyu tunayemtangaza tangu siku ya kwanza amekueleza fanya maamuzi. Mungu akaniambia watu wengine ni waajabu, haelewi hata vile alivyo ni matokeo ya maamuzi uliyofanya jana. Ili sasa uwe na kesho yenye utukufu, fanya maamuzi ya kumkubali Yesu. Ili uwe na kesho yenye baraka, fanya maamuzi jioni ya leo, siku ya tano, uwe na matokeo makubwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia Mungu, sasa hawa watu kwa nini unasisitiza juu ya habari ya kumfahamu Yesu? Mbona wamehubiriwa sana? Mungu akasema hapana, kuna kitu ameshauri, tukwenda kuangalia vitu viwili. Tumekwambia juu ya habari ya uwezo wa jina la Yesu. Cha kwanza, jina la Yesu lina uwezo wa kuponya. Hakunaga magonjwa mbele ya Yesu inasimama. Sijui ni ukimwi hapati nafasi. Yesu anaponya. Ni wewe ukifungua moyo ukamkaribisha aje ndani ya moyo wako, ukamruhusu afanye makao. Maana nabii Saudi jioni ya leo, upo hapo umelala, upo hapo umetulia, unaisikiliza sauti hii. Ni kwamba Yesu wa msalaba anabisha hodi. Ni kwamba Yesu wa msalaba anabisha hodi. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, aingie.
Yes. Ndio. Ndio.
Fungua moyo wako, aingie, akubadilishe.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji. Sikiliza sasa. Msomaji wangu. Yesu, jina la Yesu lina uwezo wa kuponya. Tunampenda Yesu wa msalaba kwa sababu anatuweka huru mbali na magonjwa. Hakunaga magonjwa yanasimama mbele ya Yesu. Tumekuletea habari zake maana umesumbuliwa sana na haya magonjwa. Leo ni ukomo. Wiki hii ni wiki la ukomo kupita katika hayo magonjwa. Na wiki la ukomo kuendelea kusumbuliwa katika hayo vifungo. Ni wakati wa kuwekwa huru kwa damu ya Yesu. Ni wakati wa kuwekwa huru kwa damu ya Yesu. Nimekwambia habari tunazozitangaza si hadithi kama hadithi zile za sungura. Ni habari za kweli zilizojaa nguvu na uweza.
Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Soma mtumishi wa Mungu pamoja na Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Ndio. Yes.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Aha. Ndio.
Mtu huyo akiona Petro na Yohana
Aliwaona, tulia baba. Mtu huyo aliwaona kwanza. Kama mtu wa Mtwivila ambaye unasumbuliwa, ulituona kwanza watu wa MUST tukipita mahali hapa. Ulituona watu wa MUST tukipita karibu na nyumba yako. Ulituona watu wa MUST tukipita karibu na mtaa wako. Ulituona watu wa MUST tukisimama katika viwanja vya Sikiliza, sikiliza.
Yes.
Yesu kuna kitu nataka kwambie.
Yes.
Sisi hatunaga kitu. Hatunaga kitu. Sasa anachotaka kukutajia hapo. Yaani unapotuona hivi, kuna kitu kinatufanya hivi. Hatunaga extra zaidi ya hicho. Endelea mtumishi wa Mungu.
Aliomba apewe sadaka.
Ndio.
Na Petro akimkazia macho.
Yes.
Pamoja na Yohana.
Ndio.
Akasema, tutazame sisi.
Yes. Tutazame sisi.
Akawaangalia.
Yes.
Akitarajia kupata kitu kwao.
Oh.
Lakini Petro akasema, Mimi sina fedha.
Akasemaje? Hatuna chochote.
Wala dhahabu.
Hatuna. Soma hapa baba.
Lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Hey! Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kristo wa Nazareth.
Ndio.
Simama uende.
Yes, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende.
Yes.
Huyo ndio Yesu. Petro akamwambia wazi wazi, hatuna chochote watu MUST tutakuja nacho, ila sisi ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes.
Simama na uende. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes.
Simama na uende, upokee uponyaji wako. Bado umesikilia huyo mganga amezaliwa kwa sababu ya muunganiko wa mwanaume na mwanamke. Sisi tumekuletea habari za Yesu wa msalaba ambaye hakuhitaji mambo mengi, alihitaji tu pa ameshatokea, yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu kwa kweli unapatikana kwa Yesu. Ukifanya maamuzi utakuwa miongoni mwa wasafirio. Tutapoonekana wajinga, tutakapoonekana tuna maana lakini ni werevu, lakini tuna akili juu ya habari ya mzuri. Sababu nyingine sasa, Yesu ndiye njia ya kwenda mbinguni. Full stop. Uliambiwa jana kuna mbingu ya Morogoro. Hiyo mbingu ya bibi yake na bibi yake. Hiyo mbingu ukiingia, ndio maana ukaambiwa sio mbinguni, ni mbingu.
Yes.
Kaji mbingu fulani hivi, hakana hata maana. Leo tumekuletea habari za mbinguni, mahali ambako yuko Baba aliyezifanya mbingu na nchi. Tunakuambia kwamba Yesu pekee ndiye njia ya kwenda mbinguni. Hauingii mbinguni kwa sababu ya dini. Sikiliza, sio kwa sababu ya dini, ni kwa sababu umemwamini Yesu ukamkubali awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Msomaji wangu, soma pamoja nami Yohana 14 mstari wa 6. Mpokee Yesu, atakuwa mshauri kwenye ndoa yako. Mpokee Yesu, atakuwa mshauri kwenye ujana wako.
Yes.
Ukiacha wanadamu kushauri utapotea. Ukiacha wanadamu wawe washauri wako utapotea.
Yes. Yes.
Pokea Yesu, simba wa kabila la Yuda.
Yeah.
Wanaume anatutetea, anatupigania, anatuongoza.
Yes.
Kushinda na kuandika kushinda kushindako ulimwengu.
Ndio.
Tunalingalinga sababu tumeokoka. Hata tukifa mbingu tutaingia. Tunalinga sababu tuna Yesu.
Yes.
Yesu ndiye njia ya kwenda mbinguni. Soma
Yohana 14 mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, na kweli, na uzima, Mtu haji kwa ila kwa njia ya mimi.
mimi ndimi njia na kweli na uzima. Baba Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haumuoni Mungu kama hujamkubali Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu gani? Yesu ni kiunganishi, ni kipatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Amekuwa kipatanishi. Sikiliza, baada ya mwanadamu kutenda dhambi pale katika bustani ya Edeni, lengo la Shetani lilikuwa ni kumtenga mwanadamu na Mungu. Akafanikiwa. Lakini Mungu mwenye huruma, huyu Yesu wa msalaba akasema hapana, nitashuka duniani niokoe wanadamu. Akaja duniani akatuokoa. Yesu alipotokea msalabani akafanyika ni kipatanishi kati ya sisi na Mungu.
Yes.
Bado unajiuliza uliza, Yesu ni nani? Ndio huyo.
Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kupitia kwangu.
Yes.
Kupitia kwake Yesu.
Ndio.
Kupitia kwake Yesu.
Yes.
Sasa Mbinguni kuna vigezo.
ndio.
Lazima uwe mtakatifu. Wazinzi hawaingii mbinguni. Ni mbingu ya watakatifu.
Yes.
Anasema hapa patakuwa na njia na itaitwa njia ya utakatifu. Wasio haki, wasio safi hawatapita kamwe.
Yes.
Ni njia ya watakatifu.
Ndio.
Waliojikana, wasafirio, waliomwamini Yesu, waliojitoa, waliojikana.
Ndio. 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 Ndio.
Walevi sio sehemu yao, wazinzi sio sehemu yao. Lakini nataka nikwambie, jehanamu Yesu Mungu hakuiandaa kwa ajili ya kumwadhibu mwanadamu. Wanapenda kusema utuelewe. Tunaposema ya kwamba ukitenda dhambi unaingia jehanamu, uelewe si kwamba Mungu alikusudia uingie, ila ni mpango wa Shetani kuwatafuta watu watakaoenda nao jehanamu. Ndio maana dhambi anajitahidi sana kuangusha watu huko. Mungu anatupenda. Biblia inaniambia kwamba Mungu wa huruma hapendi hata mmoja, hata mtu wa Mtwivila apotee, bali anatamani watu wote waifikirie toba, wamrudie Yesu.
Yes.
Waje magotini.
Yes.
Anawasafisha, anawaokoa, anawatengeneza.
Yes. Yes. Yes.
Kwa maana anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo imekuwa kiumbe kipya, yale yamepita, yamekuwa mapya.
Ndio. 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 Ndio.
Mbingu ni ya watakatifu waliojikana, watu waliomfuata Kristo, watu waliokubali kuyasema maisha yao si kitu kwa ajili ya Kristo.
Yes.
Sio kwamba si kitu ndio waishi maskini, hapana. Walioona na kutambua kwamba nikiwa ni msagaji nitaaibika, nikiwa ni mtu anayejichua ni fedheha katika jamii, nikiwa ni mzinzi ni fedheha katika jamii, nikiwa ni mlevi ni aibu katika jamii. Hao watu waliona hayo mambo hayana thamani, hayana maana, wakamkubali Yesu, hao ndio watakayeingia mbinguni, hao ndio watakayeingia mbinguni, ndio watakayeurithi ule mji tuone.
Yes.
Kwa sababu wamemfuata Yesu, wamemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni wakati wa kumrudia Yesu. Tuko nyakati za mwisho sana sana sana, sana sana.
Ndio. Yes.
Na dhambi imetapakaa, dhambi zipo za kila rangi, za kila namna. Zote hizo ni shetani anapanga kumvuta mwanadamu na kumdondosha ndio kumwangusha ingie jehanamu. Ziko dhambi nyingi sana. Mtumishi mmoja akatuambia, siku hizi unazini haihitaji mume wawili, unazini peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani teknolojia inapokuwa na dhambi nayo na shetani anaiboresha zaidi. Hautaweza kushinda dunia ukawa miongoni mwa wale watu wa Mungu, wale ambao wamemkiri Kristo, kama hautamkubali Yesu. Hawezi kushinda dunia. Elewa mtumishi wa Mungu, mtu wa Mtwivila hawezi kushinda dhambi kama hauna Yesu. Dini haina uwezo wa kukufanya kushinda dhambi
sana
yoyote unayejua wewe, ila Yesu wa msalaba, ambaye tumempokea, anatupa nguvu.
Yes.
Anatuambia wao mngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kila asubuhi anatulichaji, anatupa nguvu mpya. Tunaumia watu ambao wanahangaika, tunateseka. Ananiambia katika Maombolezo 3:16 anasema hivi, macho yetu yanatiririka maji mengi kwa sababu ya uangamivu wa watu wa binti ya Yerusalemu. Wakati mwingine tunakosa hata hamu ya kula. Unaangalia watu zinaa wanaoifanya ni kwa uangamivu wa nafsi zao. Unaangalia watu ulevi wanaofanya wanapotea, ni shetani amepanga kuangamiza. Leo unaposikia sauti hii, sogea katika viwanja hivi, Yesu anatamani akuokoe. Unaposikia sauti hii, njoo, njoo, njoo ulipo, pale ulipokuja, Yesu anatamani akuokoe. Ni Yesu anayetetea, Yesu anayeponya. Na kwa sababu anaposema anaponya, anaponya kweli kweli, maana ndivyo alivyo. Anaposema anatetea, anatetea kweli kweli, maana ndivyo alivyo. Utakapokufa lazima utasimama mbele ya kiti cha hukumu kutoa hesabu. Lazima utaondoka duniani. Na ukiondoka hapa utarudi kwa Baba, utatolea hesabu. Watakaoenda kumuona Yesu ni wale waliomkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wale waliomkataa Yesu wataingia katika ziwa liwakalo moto.
Yes.
Na nimekuambia wazinzi hawaingii mbinguni. Wachawi wapi wanaanzia? Anasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanye mwanadamu kwa kinga yake.
Yes.
Ulitegemea wachawi, ulitegemea waganga, maidia sehemu yako ni katika ziwa liwakalo moto. Lakini Yesu anakupenda sana sana sana, Ametumia gharama kubwa, watu wamejitoa kwa sababu ya kazi ya msalaba. Waje kuletea habari za Yesu, ya kwamba Yesu anakupenda, hatamani uangamie, hatamani upotee, hatamani urudie toba, uifikirie toba, urudie Yesu wa msalaba, upate kuokolewa, upate kuokolewa. Anakuita, anakuita, njoo mtu wa Mtwivila.
Yes.
Mchawi hamwazii mtu mwema, mganga hamwazii mtu mwema. Ndio shetani baba wa uovu alivyo, hakuwazii mema, anakulembalemba tu kidogo, ukiingia kwenye mtego wa kukunasa anakumaliza. Njoo kwa Yesu, anaanza kukutengeneza, anakufanya rafiki, unakuwa rafiki kweli kweli. Yesu pekee ndiyo njia ya kwenda kwa Baba. Tumeleta habari za Yesu, hatujaleta habari za CASFETA. Tumeleta habari za Yesu, hatujaleta habari za dini fulani, hatujaleta habari za Yesu. Yesu anatamani akuokoe, anatamani akubadilishe. Hebu kimbia uje kwa Yesu. Usikubali kuteseka na dhambi. Usikubali kuteseka na dhambi. Ninajua utamani kuwa na nje ya ndoa na watu, kuwa na mke nje ya ndoa, lakini unafanya hivyo kwa sababu hauna nguvu ya kukusaidia. Hautamani kuwa na michepuko kama mwanamke au mwanaume. Unafanya hivyo kwa sababu hauna Mungu. Hautamani kuwa na vijana wa kila namna. Unakutana hiyo nguvu kwa sababu hauna nguvu ya Mungu. Njoo kwa huyo Yesu wa msalaba, aliyetutengeneza sisi, aliyetubadilisha sisi, aliyetupa nguvu sisi.
Yes.
Watumishi wanakuambia, unaotuona vijana hapa, watu walikuwa ni hatari. Yaani wakipita mtaani lazima watasema amepita jamaa hatari. Ila walipompokea Yesu, Yesu akawabadilisha. Leo wamekuwa ni vyombo vya thamani, vyenye kupata heshima mtaani, vyenye kutumika kwa kazi njema. Dhambi yako sio kubwa. Yesu alishatufia msalabani. Anasema amezichukua dhambi zetu, amezifunika msalabani. Leo wewe tu uje umkiri kwa kinywa chako uokoke. Tunaingia sababu nyingine sasa. Jina la Yesu lina nguvu ya kumsafisha mtu. Yesu pekee ndio anaweza kukufanya kuwa kiumbe kipya, sio mganga. Yesu pekee ndio anaweza kumtakasa mtu. Yesu anawasikia wale waliompokea yeye, waliomkubali yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anasema Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu, amemkiri Kristo kwa Bwana Mwokozi wake, atamsikia huyo. Unachelewa wapi sasa? Wakati ndio huu jioni ya leo. Yesu anakuita. Nimekwambia Yesu anaponya. Sio kwamba ni hadithi, ni kweli anaponya. Jioni ya leo Yesu anataka kuonyeshe ya kwamba anaponya. Yule mwanamke akati anapita akaigusa tu pindo ya vazi la Yesu. Hapa tuko makamanda wa Yesu. Nilikuwa tu ni pindo, just pindo. Na hapa tuko makamanda ambao tumemvaa Kristo.
Yes.
Tumezivaa chapa zake Kristo. Ni kwamba tunataka kukanyaga, Yesu amekanyaga.
Yes. Yes.
Tunapoweka mkono, weka mkono Yesu.
Yes. Ndio.
Sasa tuweka mikono juu ya wagonjwa, watapata kuponya. Jioni ya leo, Yesu anatamani aponye watu.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uko huko unanisikia, njoo kwenye mkutano huu. Yesu yupo. Yesu yupo. Hatamani atende mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunaimba damu ya Yesu inanena mema, na kusihi mtu wa Mungu, mtu wa Mtwivila, ni kwamba Yesu anakupenda. Tumekuelezea habari za huyu Yesu wa msalaba, ya kwamba Yesu anakupenda. Yesu alikufia msalabani. Yesu anatamani akuokoe. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake tumewekwa huru. Yesu anatamani jioni ya leo umrudie, akutengeneze, akuponye na magonjwa. Anasema ya kwamba katika Hesabu, akulinde Bwana, akuponye na magonjwa, akupe na amani, maana ndivyo alivyo Bwana. Jioni ya leo Yesu anatamani arejeshe amani mtu wa Mtwivila ndani yako. Anatamani arejeshe furaha ndani ya familia yako. Umetafuta furaha katika familia yako kwa kitambo, umekosa. Leo nimekwambia chanzo cha furaha ni huyu Yesu. Umetafuta amani katika ujana wako, umekosa. Leo ninakueleza chanzo cha amani ni huyu Yesu. Kama yuko mtu ambaye anasema kupitia neno ambalo nimelisikia, natamani nami niwe miongoni mwa hao wasafirio kwenda mbinguni kwa Baba.
Damu ya Yesu inanena mema.
Unaweza ukasogea mbele ukanyosha mkono wako mahali pale ulipo. Amen. Basi tafuatana nami maneno yangu haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, kuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nimejua dhambi yangu i wazi mbele zako.
Nimejua dhambi yangu i wazi mbele zako.
Naomba unirehemu, unitakase, unisafishe,
Naomba unirehemu, unitakase, unisafishe,
Safishe,
unifanye kiumbe kipya.
unifanye
fanye kiumbe kipya.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu,
kitabu cha
Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
andika jina langu katika kitabu cha uzima.
katika kitabu cha
Asante Yesu
Asante Yesu
Asante Yesu
kwa kunikomboa.
kwa
kwa
Asante Yesu kwa kuniweka kuwa huru. Asante Yesu kwa kunikubali. Asante Yesu kwa kunikubali. Amina. Karibu watumishi wa Mungu maombezi. Watumishi wa Mungu, tuendelea kuweka mikono juu ya wagonjwa. Karibu watumishi wa Mungu kwa ajili ya maombezi. Wakati tunapowekea mikono hawa watu wenye shida mbalimbali, nasogea mbele. Watumishi wa Mungu, ndani kuweka mikono kwa ajili ya waliookoka.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unarudisha uzima macho, unarudisha uzima mikono, unarudisha uzima miguu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, unarudisha ufahamu, katika jina la Yesu, unarudisha uelewa, katika jina la Yesu.
Macho yako yanafunguliwa sai. Pokea kuona, pokea kufunguliwa. Hayo macho yako hayatakutesa. Pokea kufunguliwa. Be delivered, be delivered, be delivered. Shakatabaraba, ramakatabaraba, shakatabaraba, ramakatabaraba, shakatabaraba. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu inanena mema, hiyo damu inanena uponyaji. Shakatabaraba, ramakatabaraba, shakatabaraba, ramakatabaraba, shakatabaraba, ramakatabaraba, rapakataba, shakatabaraba.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Rabarabarabara.
Karabalakosa ranana mama maseke karabalakota, damu ya Yesu.
Naomba niombe kwa ajili ya kufunga. Mungu mtakatifu, Mungu mwaminifu, Bwana uweza, Baba mamlaka, asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye kanyaga mahali hapa. Wewe muujiza ambao umepokea ni halisi na ni kweli. Kila anayetoka mahali hapa na muujiza ukazidi kuwa ndani yake kila wakati na kila majira, katika jina la Yesu Kristo.